Fungua Maisha ya Watakatifu, kitabu cha Roman Katoliki 4 ukurasa 74. Mada yenyewe tumemaliza hapa. Wewe unakuja kupoteza muda hapa.
Naam. Tunasoma sasa, hii ndio finishing hiyo. Jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala
Subiri kwanza, subiri. Ye mwanzo alitoa kitabu pale kikasomwa, anasema mtume anathibitisha kwamba Mungu ana watoto. Kwa hiyo hapa tunasoma vitabu, hakuna kukataa kitabu hapa. 4:74 Maisha ya Watakatifu, wote mkinukuu hicho kitabu, soma hicho. Si umenitaka wewe?
Naam. Inasema jambo kuu jingine lililotukia wakati wa utawala wa Papa Silvesta wa kwanza ni kuitisha kwa mtaguso mkuu mjini Nikea, Uturuki
Inasemaje? Naam. Safi. Papa wa kwanza wakaitisha mkutano mkubwa Nisea, Uturuki. Ulikuwa na maana gani?
mwaka 325.
Naam.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa wajumbe kutoka sehemu zote za dola ya Roma kukutana pahali pamoja.
Naam. Naam.
Fundisho kuu lilotangazwa
Rudia.
hapo ni kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu Baba
Ni nini? Takbiri. Kwa hiyo hili limepangwa tu Nisea Uturuki, fundisho likawa hilo. Ulinitaka wewe, maliza.
mwenye hali moja na Baba,
Mwenye hali moja na Baba,
akiwa Mungu kweli,
akiwa Mungu kweli,
ikiwa mtu kweli.
ikiwa mtu kweli.
Walitangaza pia kwamba Bikira Mariam ni mama wa Yesu Kristo na mama wa Mungu.
Basi ni watu tu wamepanga. Wewe unakuja kutoka povu hapa. Hivi mimi nakuulizeni nyinyi, nakuulizeni kabisa. Baba hawezi kumjua mwanae au anamjua?
Anamjua.
Sasa Mungu wapi katamka Yesu mwanae? Wewe unatarajia Yohana, Mathayo, Paulo, mwenye baba mwenye mtoto yuko wapi? Mbona kakaa kimya? Wewe unatuletea kina Mathayo hapa. Huyu jamaa, eti huyu jamaa vipi huyu? Alafu kibaya zaidi sasa, hata Mariamu mkewe Mungu hajasema kwamba huyu ni mtoto wa Mungu. Mariamu hajasema. Yaani mimba kabeba Mariamu, anayesema mtoto Mathayo. Hii si ajabu hii? Mimba amebeba Mariamu, mtoto anakuja kusema Mathayo. Ina lilahi. Hivi dunia gani mama asimjue mtu mtoto wake nani?
Takbir!
Eti kantaka huyu, ulichelewa. We shauri yako, umeingia cha kike hapo. Takbiri.
Allahu Akbar.
Hapa hakuna haja Mathayo, sijui nani, sijui nani, hakuna mpango huo. Hapa tunataka Mungu ana mtoto aseme mwenyewe kwamba mimi mtoto wangu Yesu, iwe kwa kuzaa iwe kwa maneno. Unatuletea kina Mathayo. Mathayo tukafundishwa na Yesu. Wapi Yesu alimwambia Mathayo Mungu baba yangu? Wapi kamwambia? Utoe hapo. 1:34 Yohana, aya yako. Moja, we tulia kwanza. 1:34 Yohana kaitoa yeye hapa.
Naam, 1:34 Yohana inasema, nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ehe. Unaona, Yohana ndio anasema mimi nashuhudia huyu ndio mwana wa Mungu. Sasa Yohana ni Mungu. Wewe unakuja, yani tuchukue akili zako, Yohana ni Mungu. Wewe tulia kwa we. Alafu angalia alivyokuwa mjanja huyu. 1:45 Yohana, soma hiyo.
Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia nini?
tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati
Wananong'onozana, jamani, tumemuona yule aliyoandikiwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu.
na manabii, Yesu Mwana wa Yusufu,
Yesu Mwana wa Yusufu, Si huyo hapo, mtu wa Nazareti, mwana wa Yusufu.
mtu wa Nazareti.
Sasa jamani, huyu Yesu atakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Yusufu, mtoto wa Mungu. Huyu mama huyu alikuwaje kwanza?
Allahu Akbar.
Wewe unaonaje mtoto akiwa na baba mawili, huyu mtoto atamhitaji? Oh, nilikuwa nakutaka wewe. Unataka mimi? Wenzio nikimbia, waulize. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Kidume kikaja kuwadanganya Wakristo hapa. We tulia wewe, mimi naacha hii. 15 wewe. Aya alitoa 15:91 akaisoma mwenyewe. Isome. Anzia 89. Qur'ani 15 89 91. Watu Waislamu walikaa kimya hapa. Nyie sio kukaa kimya. Soma hiyo.
Qur'ani 15 aya ya 91.
89 mpaka 91.
Naam. 89 mpaka 81 nasema,
Inasemaje?
nasema hakika mimi ni mwonyaji niliye dhahiri,
Ndio. Subiri, anaambiwa sema we mtume, hakika mimi ni muonyaji nilikuwa dhahiri. Ehe.
kama tulivyowateremshia adhabu wote waliojigawanya makundi yakashindana katika kupinga Uislamu, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Naam. Safi. Ambao bas, kumbe hao waliokuwa naambiwa ni wale waliompinga mtume ambao wanasema Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Kama hawa hao ni makafiri waliompinga mtume, wanasema hii Qur'ani ni mkusanyiko wa uongo. Yesu si mtoto wa Mungu. Kwa mfano, Yesu sio mtoto wa Mungu wa kuzaa. Yesu ni nabii wa Mungu. Siku moja aliendewa kipofu, akaulizwa, wewe kipofu unasemaje kuhusu Yesu? Akasema ni nabii. Huyu kipofu, nyie nakuulizeni, huyu kipofu huyu, yaani kipofu anasema ni nabii, anayeona anasema ni mwana wa Mungu. Inna lillahi. Ulinitaka 1:1 Mathayo.
Naam, mmoja ungeacha hiyo.
1:1 Mathayo. 1:1 Mathayo. Mwenyekiti tulia, we mwenyewe uliweka tahadhari hapo. Tulia, usiharibu mkutano. 1:1 Mathayo.
Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo,
Angalieni ukoo jamani, angalieni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Alafu umeona kwanza mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, huyu kasema mwana wa Mungu. Sasa cha ajabu zaidi, nyinyi wote mlikuwa hamna, nyinyi wote hamjamuelewa huyu, mimi nimemuelewa peke yangu tu. 1:23 Mathayo. Mimi nashuka, we mbogo huna. We mbogo huna.
Mmoja
Soma hiyo.
inasema, tazama, bikira atachukua mimba,
Inasemaje? Tazama, bikira atachukua mimba,
naye atazaa mwana,
naye atazaa mwana, nao
nao watamwita jina lake Emmanuel,
nani? Maana yake nani? Nani?
yani Mungu pamoja nasi.
Yani umeona? Yani nyinyi Waislamu, huyu ndacha anamshusha geredi Yesu. Badala ya kuwa Mungu pamoja na nyinyi, yeye anasema ni mtoto na nyinyi mnashangilia. Mungu yuko pamoja na nyinyi, Mungu mwenzenu huyo. Nyinyi mnashangilia haleluya. Yaani huyu anamteremsha Yesu gredi na nyinyi mnashangilia. Yaani anautoa kwenye uungu mpaka mtoto na nyinyi haleluya. Sasa ni Mungu au mtoto?
Takbir.
Allahu Akbar. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Alafu huyu jamaa huyu katoa haya, we alitoa Mathayo 16:13, irudie.
Naam. 16:13 kitabu cha Mathayo inasema,
Inasemaje?
16:13 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Naam. Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Nini? Umeona? Yesu hajauliza watu wananena mwana wa Mungu ni nani? Kasema watu hunena mwana wa Adam ni nani? Ehe.
Wakasema, wengine unena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Wakasemaje? Mwingine? Mwingine? Ehe. Ndiyo.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Sikiliza sasa, anataka conclusion. Nanyi mwanena ya kuwa ninyi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Akasema nini? Basi Wakristo wakapiga makofi. Baada ya Simoni Petro kusema wewe ni mwana wa Mungu, Wakristo wakasema haleluya. Maliza 23.
23.
Anasemaje?
Inasema akageuka akamwambia Petro,
Akasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu, huwezi kuniita mwana wa Mungu, shetani wewe, shetani mkubwa.
nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Kwa hiyo yoyote anayesema Yesu ni mwana wa Mungu, huyo shetani. Akatoa mfano. Salamu alaikum. Simalizi muda, mimi simalizi. Profesa huwa amalizi muda.
Aya, takbir. Mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir.